Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo ni tarehe 8 Disemba. Tarehe 8 Disemba kutimia tarehe 9 Disemba, bado masaa 18 tuingie 9 Disemba, ambao ni siku ipo pande zote mbili. Ni siku ya kupata uhuru Tanzania na ni siku ya maandamano wa vijana wameyapanga. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, Washington wanafanya maandamano kwenye embassy ya Tanzania hapo Washington. Sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, vijana wa Washington wanafanya maandamano kwenye embassy ya Tanzania, wakiwa wanadai wanataka haki yao kwenye nchi yao ya Tanzania. Na unajua maandamano yanaweza kafanywa kwa kila sehemu, sio mpaka lazima ndani ya nchi, lakini ndani ya nchi ndio inakuwa ina nguvu sana kuliko wale wanaofanya nje ya nchi. Sasa hivi vijana wa Washington ndio wanafanya maandamano kule embassy ya Tanzania, lakini bado masaa 18 kutimia ya Tanzania, vijana wanaodai kujitokeza. Kingine sasa, polisi wamemwagwa kwenye barabara zile za kutoka na kuingia ndani ya nchi na sehemu ambazo zipo karibu na katika maofisi ya serikali kama vile Ikulu, kama vile bungeni, zile sehemu zote ambazo unazojua hizi ni sehemu za serikali, zote zimemwagwa na jeshi. Na hao wanajeshi wanadai kwamba tupo tayari kukabiliana na mtu yoyote atakayekuja na kwa njia yoyote. Sasa ni mimi na wewe tujiulize maswali, ni nani hii serikali ambaye anaenda kukabiliana naye wakati ni wananchi wake, na mtu ameshika bango lake hivi anatembea au anapiga kelele free free something, then kwa nini serikali inataka itumie nguvu nyingi sana kwa watu ambao hawana hata chochote? Unaweza ukajua sasa hivi nchi yetu ya Tanzania imesign contract na Russia miaka 30 inayokuja. Kama Russia imesign contract na Tanzania, unajua hiyo miaka 30 wakija kusomba kila mwezi, kila siku, kila wakati wanakuja kuchukua vitu vyetu vya ndani ya Tanzania, yani madini yetu wanaondoka nayo, na ni faida ya mtu mmoja peke yake, sio Tanzania, Watanzania wote, hapana. Hiyo ni faida ya Mtanzania mmoja, ndio faida yake. Wengineo sisi tumefungwa midomo, tumefungwa macho, hatuwezi kuongea, hatuwezi kufanya chochote. Kwa miaka 30 watu washaenda kuchukua hela zake, washaenda kuchukua hizo hela za miaka 30. Sasa Russia akija pale miaka 30 akiwa anakomba, huyu mama sasa hivi tunapiga kelele, akimaliza miaka 5 au akimaliza muda wowote itakapokuwa akiondoka, unafikiri hata huyo mwingine atakayekuja bado atakuwa anadaiwa aendelee kulipa ili deni, na miundombinu yetu na misingi yetu na migodi yetu na vitu vyetu vyote vitakuwa bado Russia anasomba anaondoka navyo. Tuko na Russia pembeni, tuko na Mchina naye amesainiwa na contract. Tuko na Mchina bado tena wanataka kwenda kusaini contract na Canada. Sasa kama nchi yote itakuwa inavutwa vutwa pembeni, kila mtu anaivutia huku, huyu anaivutia huku, huyu anaivutia huku, unategemea nini kama we mwananchi wa China ambaye unalima chai, unalima mihogo, unalima machungwa, unalima makorosho, unalima, unategemea utajiri wako utakuja lini kama wewe hutajirishi ule mtu mwingine? Migodi mingapi sasa hivi imepatikana? Hakuna faida. Wamasai ni watu matajiri sasa hivi, mtu ana ng'ombe 100, ana ng'ombe 200, lakini haonyeshi njia ya kutumia zile ng'ombe ili afungue sehemu, afungue kama kiwanda, afungue kama kitu gani, auze maziwa, auze ngozi, auze nini, auze nyama, auze kila kitu. Mbona wakulima wa Ulaya ni matajiri? Umejiuliza? Kwa sababu waziri wa ukulima hautaki kuwaelimisha wananchi ili waanze kujua kumbe kulima kuna utajiri. Hawataki. Wanataka wewe ukilima unabakia kwenye umaskini, wao ndo wanachukua wanafaidika juu yako. Leo mkulima ambaye anaelima mahindi, leo mkulima ambaye anaelima ndizi alitakiwa awe tajiri mkubwa sana. Tunaenda kuchukua ndizi, unakuta kijana anachukuliwa Tanzania anapelekwa Brazil, eti anaenda kujifunza ndizi za Brazil. Zinakuhusu nini ndizi za Brazil? Unakuta kijana anatolewa pale Tanzania, anaambiwa eti anapelewa Italy, Anaenda bwana, hivi tunatumia akili, tunatumia ujinga? Wakati sisi ndo wenyewe ambao tunalima ndizi, sisi ndo tunalima majani ya chai, sisi ndo tunalima korosho, sisi ndo tunalima vitu vingi sana ndani ya Tanzania, lakini ndo sisi wa maskini wa mwisho, kwa sababu vile wale viongozi wetu hawataki wale wakulima waanze kujua kitu gani kizuri, kitu gani kibaya katika mashamba yao. Ndio maana wamekaza tusijue kabisa kinachoendelea. Bwana, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kama we ni mkulima, huu ndio muda wako wa kuanza kujielimisha, uanze kulima, ufanye vilimo vya kisasa, safirisha biashara zako wewe mwenyewe nchi za nje, usisubiri mtu yoyote akusaidie. So nawashukuru sana. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe na kulike video zetu.